Leo kwa nyanya mikono yako Bwana.
Amen. Hallelujah.
Tulia kabisa. Tulia kabisa kwenye uwepo wa Mungu. Funika macho yako, tulia. Haleluya. Ukiwa na nia moyoni, ukiwa na kiu ndani yako, nina uhakika hutatoka bure usiku huu. Haleluya. Maanisha kutoka ndani, sababu kama usipomaanisha, ilikuwa heri kama ungelala ukasinzia, ilikuwa heri kwako, lakini ni hasara kwamba umekosa usingizi afu ukose na cha ibada, itakuwa ni hasara kubwa. Hebu sema na mimi maneno haya ya ushindi. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa sauti na kwa imani. Tulia kabisa kwenye uwepo wa Bwana. Kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Roho ya usingizi, roho ya kuchoka, ninaikemea kwenye mwili wangu kwa damu ya Yesu. Mawazo mabaya, mahangaiko ya kimawazo ninayakemea kwa jina la Yesu. Roho mchafu, ewe shetani unayelenga kunizuia kulisikia neno la Bwana, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Tulia. Manguvu ya giza yote mlioagizwa usiku wa leo kwa huyo dada, haya hapo lipo manguvu ya giza yanayolenga kuzuia ibada, kukuondolea utulivu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hapo nyuma, hapo katikati, tunatisha anga na tisha ardhi kwa damu ya Yesu. Manguvu yote ya giza, roho za usingizi na kunyamazisha kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Manguvu ya giza, roho za kuzimu, roho za ile mwovu, ndio haziwezi kukaa ndani yako. Nguvu za giza haziwezi zikakaa ndani yako. Ndio ninawasha moto ndani yako sasa kwa jina la Yesu. Kwenye hayo masikio ambaye haijataka sikie neno, ninapeleka moto wa damu ya Yesu. Ninaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyekamata fikra zake, masikio yake, fahamu za uzito wa kutokuelewa, naamuru sasa huo moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, toka! Tulia kwenye uwepo wa Bwana, tulia kwenye uwepo wa Bwana, tulia kwenye uwepo wa Bwana, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna nguvu za giza zitasimama, hakuna nguvu za giza zitasimama kwenye uwepo wa Bwana, hakuna nguvu za giza. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, asante. Wewe ni Elohim, wewe ni Adonai, nawe ni Shama. Asante kwa ajili ya upendo wako mwingi. Umetupa neema siku ya leo, e Bwana, ya kuwepo katika nyumba yako na hema yako na uwepo wako. Asante kwa kunipa neema na kibali cha kusimama mbele ya watu wengi namna hii, kanisa lako na watoto wako wa kike na wa kiume kwenye ibada hii. Utukuzwe e Bwana, uliyekusudia kutenda mambo makubwa na ajabu usiku wa leo. Nami nanyamazisha kila nguvu za giza na sauti zingine zozote zinazoweza kuleta kutokusikia kwa neno lako ndani ya watoto wako. Ninanyamazisha kabisa kwa damu ya Yesu. Neema yako na nguvu zako na uwepo wako vikae pamoja na sisi tunapoliangalia neno lako la uzima siku ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na watu wote tuseme amen. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzio kuna utulivu wa kiroho. Mwambie tena kuna utulivu wa kiroho. Alafu mwambie jiandae kufunguliwa kwa lazima, wala sio hiari. Mungu wetu ni mwema aliyetupa neema ya kuwa na ibada hii siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Mwalimu Amos Christopher. Mimi nakaa Dodoma na ndiko ninakotokea pale mjini. Kwa hiyo kwa wale ambao labda wamefika Dodoma, wamepita kwenye vyuo baadhi vya Dodoma, pengine tumewahi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamtumikia Mungu katika Kristo Yesu kwa nafasi hii ya kufundisha neno lake. Ninamshukuru Mungu sana kwa unyenyekevu kusimama mbele yako. Amina. Mungu ana watumishi wengi, angeweza kumuita yeyote amtakaye. Kwa hiyo nashukuru sana mwenyekiti, nimeambia ndio mwenyekiti. Mungu akubariki pamoja na mama na timu yako nzima ya huduma hii. Mungu awabariki sana. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Amos. Okay, kwa hiyo naona tumekutana na wajina mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wajina ila wito tofauti. Yeye ana uchungaji, mimi na ualimu. Amen. Kwa hiyo nimefurahi pia kufahamu Pastor Amos. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe wapo watu wawili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mko mtakuitikia, semeni haleluya. Nimesema semeni haleluya. Unajua kuna watu hatuelewani hapa. Nimesema semeni haleluya. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu haitikii, ujue yamkini hiyo ni roho nyingine. Haleluya. Kwa hiyo ukiona mtu haitikii unampiga hata kiwiko. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona mtu anasinzia mkoe. Amen. Konzi takatifu. Mwambie mwenzio konzi takatifu. Ampige kifinyo. Sawa? Mpe kifinyo kitakatifu mtu akisinzia. Ona sinziaje kwenye uwepo wa Mungu namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Nimeoa, niko na mke wangu kwenye mji wa Mwanza, lakini kwa usiku wa leo imebidi apumzike kidogo kwa sababu tuna mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuna mtoto mdogo. Amina. Ambaye sio rahisi akavumilia hizi feni zenu, sio rahisi sana. Nimekuwa chuo kikuu miaka kadhaa imepita sasa. Mtumishi wa Mungu, ile siku tulikutana wapi? 2013 nimekuwa niko chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. 2013. Kwa mimi nimesoma mambo ya business and marketing. Amen. Hallelujah. Kwa nikiwaangalia hivi naona kama wateja tu yani. Alafu leo nina brand new product. And you are my customers. Whether you like it or not, you must buy it. Do you know that brand new custom? That brand new product? Do you know it? It is called Jesus. Say Jesus, the brand new product in town. New product. Hallelujah. Na kushangaa ukimbilie mtumba mwache Yesu. Hallelujah. Hiyo ndio product ya maana mjini. Koja andaye kununua leo. Amen. Yaani toka hapa na product yako. Yaani toka hapa na Yesu wako moyoni leo. Umenielewa? Sisi tumeelewana? Kwa hiyo I'm marketing my Jesus and I know you will buy this man or this brand new product in town. Amen. Najua utanunua tu siku ya leo. Utamnunua tu Yesu kwa gharama zote. Si kama unanielewa? Nilipokuwa niko chuo kikuu nilikuwa mwana USCF, najua kuna USCF, kuna TAFES hapa, yamkini kuna vikundi mbalimbali. Kwa ufupi nilikuwa mwana CST kama ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa ni kiongozi wa USCF, nilikuwa kiongozi wa USCF, mwenyekiti wa USCF mkoa wa Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Toka naingia first year mpaka namaliza Saidia. Haleluya. Bwana, mshukuru Mungu aliyenipa neema ya kukutana na ndugu zangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu wa vijana, sema wajibu wa vijana. Utaniuliza mtumishi, hiki kichwa cha somo umekitoa wapi? Hiki kichwa cha somo nimekitoa maeneo mawili kwa haraka haraka. Nimekitoa kwenye Waefeso 5 ule mstari wa 15 na 16. Nasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Zamani hizi ni za uovu. Haleluya. Anasema tuenende kama watu wenye hekima na tusienende kama watu wasio na hekima, tukiukomboa wakati. Kwa nini tukomboe wakati? Kwa sababu zamani hizi ama nyakati hizi ama majira haya ama kizazi hiki, tuko kwenye kizazi ama kwenye zamani ama kwenye majira ama kwenye nyakati zenye uovu mwingi. Na kuna wengine hapo kwenye ibada, kama alivyosema MC Foka Foka alivyosema, akasema kuna wengine hapo wanakuja na agenda yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wengine hapa anawaza uovu tu, anawaza hiyo simu yako ikae ovyo ovyo aichomoe. Kwa hiyo chunga mali yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio yeye. Kwa hiyo mtu mwingine labda ni kapepo kama ndani, kama anawaza uharibifu tu. Kwa nini? Kwa sababu tuko zamani za uovu. Amen. Lakini hiki kichwa cha somo nimekitoa wapi? Nilipokuwa nimekaa hapo nimechungulia diary moja ama notebook, sijui notebook, sijui daftari, sijui kaunta, nikaona maono ya mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Nimechungulia maono ya mkesha, nikamshukuru Mungu kwamba na mimi kumbe nilikuwa niko vizuri. Kuwa na vijana ambao wanajua maono yao, wanaishi ndani ya maono yao, wanatekeleza maono yao katika kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Fungua na mimi kile kitabu cha Maombolezo ya Yeremia. Tuanzie pale. Maombolezo ya Yeremia. Somo zuri ambalo Mungu atafundisha usiku wa leo, na tutamwomba Mungu. Na ninaamini baada ya siku kadhaa, miaka miwili mitatu, mwaka mmoja mbele, nitakutana na watu hapa ni mainjinia. Nitakutana na watu hapa ni madaktari. Nitakutana na watu hapa ni maaskofu. Nitakutana na watu hapa ni mawaziri. Nitakutana na watu hapa ni wabunge. Yaani haitapingika, Dodoma utakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu hajielewelewi bado. Ninaposema nitakutana na watu hapa ni madaktari, yeye anajiona bado hajielewi. Lakini nataka nikwambie tutakutana na watu hapa ni wakurugenzi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie neno hili. Mwambie bosi upo. Alafu mwambie neno hili. Hebu mwambie nisikilize. Uwe mwangalifu. Unamwambia kwa upole hivyo. Mwambie mwenzio uwe makini. Usipokuwa bosi wangu, nitakuwa bosi wako. Haleluya. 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 Maombolezo ya Yeremia anasema neno hili. Sura ya 3 na 20 mstari wa 27. Yeremia 3:27 anasema hivi: ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Hebu tuseme wote, sema ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Haleluya. Haleluya. Kwenye huu mstari ukiuangalia kwa haraka haraka unaweza usiuelewe, lakini ndani yake una kitu kinachoitwa muda. Una kitu kinachoitwa wakati Ndiyo maana theme ya mkesha wa leo ni kukomboa wakati. Unaukomboaje wakati? Kwa kuchukua nira kipindi cha ujana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba waje wa vijana watatu wanne, chap chap, vijana wa kiume, wa kiume, vijana wa kiume, chap chap, maana nataka ni ufafanue mstari wa maombolezo, kila mtu anielewe. Wawili msimame mbele, wawili msimame nyuma. Sogeeni mbele, wawili sogea mbele kidogo. Sasa niangalie kwenye mfano. Kamera naomba ichukue vizuri hii video, sawa? Inameni, wekeni engo 90. Weka engo 90. 90 engo. 90. Okay. Nimeshaelewa kozi zao wanazosoma, nimeshaelewa. Baedi. Bwana Yesu asifiwe. Baedi, sogea mbele kidogo. Nataka unielewe kijana. Nataka unielewe kwenye somo hili. Au utajuta kufika kwenye mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hakuna stand ya mic hapo. Hakuna stand yote ya mic hapo ndefu ndefu kidogo ambayo inaileta hiyo chapu stand ya mic hiyo. Nataka nikuoneshe jambo hapa afu nielewe. Weka shingoni kwa watu. Nyosha, weka hapa shingoni. Sogea hivi kidogo. Jiachie kidogo, weka shingoni. Haleluya. Sasa nakupa mfano unielewe, siwaikishe. Haleluya. Hii ni nira, sema nira. Wangapi kwao wana ng'ombe ama wamai kulima kwa ng'ombe? Punga mkono. Hao wanaielewa nira kwa haraka. Kwa Kiswahili cha kanda ya Ziwa mnapenda kuita neno joki. Sio mnatumia joki. Hii ni nira. Nira ni kipande cha mti kinachofungwa kwenye shingo za wanyama